Arrahimun, Arrahimun, yarhamuhumur Rahmani, wenye kuhurumiana tawahurumia Manani.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu Waislamu, enyi wenye huruma, enyi wafuatiliaji wa channel ya Huruma, channel ya Istiqama, channel ya Waislamu wote ulimwenguni, tunakuamkieni kwa maamkizi ya huruma, maamkizi ya watu wa peponi, bali ni maamkizi ya Waislamu duniani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani za Mola na baraka zake na rahma zake ziwe juu yenu. Tukiwa na vipindi vyenu wenye huruma, kumbuka daiman arrahimuna yarhamu rahman. Tukiwa na kipenzi chetu mgeni wetu Sheikh Saud Al-Hashimi. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umependeza Sheikh.
Alhamdulillah.
Labda tukupa fursa kuamkia ndugu zako wenye huruma, ndugu zako Waislamu.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyotujalia tuwe katika umma ya huruma.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutumwa isipokuwa rahmatan lil alamin.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuandika tuwe miongoni ya hao waliokuwa wanaomfuata mwenye huruma kubwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Amin, nasema amin na nakuitikia vile vile asalamu yako. Wa alaikum salam Sheikh Saud Al-Hashmi. Kwanza kabisa tukiingia katika kipindi cha wenye huruma ndio wenye kuhurumiwa, tunauliza ni nini sababu za kuasi hasa Sheikh Saud Al-Hashmi?
Naam, mada yetu yani itahusiana na waasi na vipi
Naam.
yani tuwe nao katika dunia hii.
Ndio. Na mimi ulipokuwa umechagua mada hii Sheikh, nilikuwa najiuliza sana, sijui Sheikh Saud leo atakuja kutuambia nini kuhusu huruma, kuwahurumia waasi.
Naam, subhanallah.
Subhanallah. Naam Sheikh. Naam.
Naam. La kwanza Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba sisi binadamu kajua kuwa tunaweza tukakosea njia, na katika kusoma Qur'ani au kula chakula au chochote tunatakiwa tuanze bismillahir rahmani rahim.
Naam. Allahu akbar.
Na Allah ni jina ya dhati lillah subhanahu wa ta'ala.
Ndio.
Arrahman arrahim ni sifa.
Ndio.
Maana hakuna jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala jina la dhati isipokuwa Allah.
Allah. Naam.
Sasa kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala achague Arrahman Arrahim kwa kila kitu tunachokifungua cha kheri au kadha, isipokuwa anataka kuonesha rahma zake.
Naam. Ndio. Allahu akbar.
Sasa kajua sisi tunaweza tukapotea njia kwa njia nyingi.
Ndio.
Kwanza matamanio ya nafsi, nafsi inapenda uvivu, napenda kila kitu vije kwa urahisi.
Naam.
Na kadhalika Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kasema hubu dunya ra'su kullu khati'a, kuipenda dunia ni sababu ya kila dhambi.
La ilaha illallah. Ndio.
Na kadhalika inaochangia sana sana, hasa tukizungumzia wakati wetu wa sasa hivi, ni as-suhba, urafiki.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kila mtu, na sio nikizungumzia urafiki au suhba sikusudii tu urafiki wa nje ya nyumba, la bal hata mke ni rafiki, ni sahiba.
Allahu akbar. Naam.
Umeona? Sasa katika kuchagua sahiba mke au warafiki wa nje ya nyumba, kadhalika mtu anatakiwa apate aliyokuwa anamsaidia kumwongoza.
Naam. Naam. Ndio.
Na sababu katika wakati wetu wa sasa hivi sana vijana wetu kupotea ni warafiki wabaya, ikiwa wa nje au katika wenyewe kuchagua wake au wanawake kuchagua wanaume.
Allahu akbar. Subhanallah. Mme. Naam.
Tuzizungumzie tu kuwa wanawake ndio waovu, la bal mimi napigiwa simu nyingi ambayo nagundua kwa wanaume waliochaguliwa kuwa wame ndio wenyewe wanakuwa ndio yani waovu sana.
Ndio. Naam. Ndio. Waovu. Subhanallah.
Na sababu kubwa kadhalika ni ile kufatiliza bila kuwa na ilmu.
Ndio.
Watu wengi wanafatiliza tu taklid, yani anamfatiza mtu bila kujua au kumfatilisha yani bila kuwa na ilmu yoyote, hata akiwa anafanya aliyokuwa libaya au mtu hana msimamo, hana msingi wote.
Kumfatisha na
Unakuta vijana wanapenda sana kumfata na kumpenda yule na kumweka kama qudwa, na hali Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
la ilaha illallah. Labda tukiwa wazi zaidi Sheikh Saud Al-Hashmi hapa, labda nakusudia tunapozungumzia wakati wetu huu ambao tunaishi, labda at-taqlid, kufuatisha imekuwa ni kufuatisha waimbaji labda au maekta, wachezaji mpira na wengineo kama hao.
Naam. Wallahi kwa jamii ya vijana, naam, uliosema labda ektanin, lakini kuna watu ambao wamekuja kufatisha watu waliokuwa Wana ideology, fikra za kikafiri.
La ilaha illallah.
Ndio maana unaweza ukakuta wewe kijana anapenda mwimbaji, lakini bado yupo katika Uislamu wake, yani yupo katika maasi, lakini yupo yani subhanallah, anampenda yani mchezaji mpira au kadha.
Naam. Sala tano msikitini. Naam, naam.
Lakini leo tumefikia kupata watu waliokuwa la anamfatiza au namfatisha sijui mwandishi fulani wa nchi za kikafiri ambayo anazungumzia ilhad na kumkataa uwepo au kukataa uwepo Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulizungumzia katika kipindi.
La ilaha illallah. La. Naam, naam.
Kwa hivyo hizo ndio sababu, yani kwa ufupi ndio sababu zinaochangia watu kuingia katika maasi kwa kasi na kuelemea katika maasi, waliyadhu billah.
Ndio, ndio, ndio. Pamoja na sababu zote Sheikh Saud Al-Hashmi, zimeonekana wazi kabisa dhahir shair rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika umma zilizopita, vile vile katika umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui hili utazungumzaje Sheikh?
Na alayhi salatu wassalam. La kwanza, Sheikh Rashid na kadhalika watizamaji, ingekuwa Mwenyezi Mungu sio mwenye rehma, singetuma watume.
Naam. Naam. Allahu akbar. Shukran Sheikh Saud. Naam, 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 naam.
Naam, singetuma watume, na sio tu kutuma wale watume, bal wale watume wengine wamepitia matatizo mpaka wameuawa.
Naam. La ilaha illallah. Naam, naam, naam.
Wadhrib lahum mathalan ashab alqarya, kawatumia mtume mmoja, wa pili, watatu.
Naam, naam, naam. Ndio, ndio.
Watatu.
Ndio, ndio.
Hiyo ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wanamuua mtume wake analetea mwingine. Wa pili naam.
Analetewa mwingine, wanaletewa wengine, wanaletewa wengine.
Allahu akbar. Naam.
Mwenyezi Mungu angetaka kutuadhib sisi basi kosa moja, yani inatutosha leo tukisikia baadhi ya vitabu vinazungumzia kuwa kila wimbi la bahari linaomba idhni kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wacha niwafunike hawa waasi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema ingekuwa amri yako fanya, lakini amri yangu usifanye.
Jalla jalaluhu, jalla jalaluhu.
Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala mwenye rehma na katuma watume wengi katika yani historia ya binadamu ili waongoze wale wajitahidi kuwaongoza hawa watu na kuwakumbusha kwa nini nyie mpo duniani, nyinyi mpo time fupi tu, yani katika visa ambayo wanavitaja wana ilmu kwa Israiliyat, lakini si vibaya kuvitumia saa ingine vikiwa havipingani na akida.
Allahu akbar. Ndio, ndio. Naam.
Inavyosemekana mtume katika watume wa zamani walivyokuwa naishi umri mrefu, akampitia mwanamke analia kwenye kaburi la mtoto wake, anamwambia unalilia nini?
Naam. Subhanallah.
Anasema mtoto wangu kafa na umri wa miaka 150 tu.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Akamwambia basi kuna umma itakuja baada yetu sisi, baada ya siku za mbele, umri yao miaka 60 70.
150.
Yule bibi akasema nikiishi kama ile mpaka hiyo enzi hiyo miaka 60 70 nitakuwa kwenye sujda moja tu.
La ilaha illallah. Subhanallah ta'ala.
Subhanallah. Na leo tunadanganyika na miaka 60 70 na afya ambayo haina mategemeo yote.
Subhanallah. La ilaha illallah.
Leo na afya, kesho upo na ndio hakadha.
Maradhi yamekithiri. Naam. Subhanallah.
Sasa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala katuma watume na ili wawakumbushe qulu la ilaha illa Allah tuflihu.
Tuflihu. Naam.
Na si kitu dunia, sio kitu mpaka tuelemee na tujaribu kupigana, damu zinamwagwa Sheikh ajili ya dunia.
Ndio. Kweli kabisa.
A'radh tuntahak, yani hakuna heshima ambayo inahifadhiwa ajili ya dunia ambayo ni fupi sana.
Naam.
Ndio Allah subhanahu wa ta'ala mwenye rehma katuma watume na alivyo katika enzi za zamani, umma ziliokuwa kabla ya umma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ikitawala dhambi moja na umetumia watume wa kutosha, basi Allah subhanahu wa ta'ala analeta halaki, anawaheliki, anawafuta kabisa.
Sallallahu alaihi wasallam. Futa kabisa. La ilaha illallah.
Lakini umma hii Allah subhanahu wa ta'ala kajua kuna mmoja atafanya dhambi.
Ndio.
Yani tukitizama qaum Ad na Thamud walijidai na nguvu zao.
Ndio.
Qaum Shuaib walikuwa wanadanganya katika wizani.
Ndio.
Qaum Lut walikuwa na kuja wanafanya alfahisha mume kwa mume.
Wanaume kwa wanaume. Naam. Naam.
Umeona? Sasa Mwenyezi Mungu kwa rehma aliyoitia katika hii umma
Naam.
ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaweza ukakuta mtu mmoja anafanya maasi za umma zote,
Mitume wote la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
umma zote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala Ona tu katika huyu mja wake anataka kurudi kwake, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamfungulia milango.
Allahu akbar. Nani mwenye rehema zaidi ya Allah?
Rehma ingine tukisoma Surat al-Baqara, Mwenyezi Mungu kamwamrisha mtume wake Musa alayhi salatu wassalam awaamirishe Banu Israili wafanye nini?
Naam. Naam.
Wauane mzee ili awatubie,
Naam. Ndio, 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 ndio. Tauba yao ilikuwa wauane wao kwa wao.
wauane.
La ilaha illallah.
Lakini rehma iliyokuwa katika umma hii basi
Ni vitendo, turudi kwa Allah basi.
inkisar, kuvunjika moyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tadhallul mbele yake, ukweli tu katika nafsi zetu, lakini bado watu wanaona tabu.
Naam. Tadhallul. Naam. Naam, naam. Hata kama umemuasi miaka 60 ukatubia mwaka mmoja, anakukubali. Naam.
Subhanallah, katika rehma zake umma yetu hii, umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah alladhi at'amani hadha at'am min ghairi hawlin minni wala quwwa ghufira lahuma sabaqa min dhanbi, yamesamehewa yote madhambi yaliyokuwa kabla.
Wala quwwa. Naam. La ilaha illallah. Naam. Man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Tunataka subhanallah nyingi sana, lakini subhanallah bado watu wengine wapo katika ukaidi wa kufata amri ya nafsi zao, alafu shetani.
Allahu akbar. Naam.
Hapa nimekusudia kusema nafsi zao alafu shetani, kwa sababu maasi ya kwanza inaanza kwa ni nafsi.
Naam. Subhanallah. Nafs.
Shetani ni kama vile gurudumu lipo juu ya jabali, kaja kulisukuma tu likateremka basi.
Subhanallah. Mshawishaji. Naam, naam, naam.
Kwa sababu watu wasimlaumu shetani kabisa.
Naam.
Lumu anfusakum.
Fala talumuni wa anfusakum. Naam, naam. Sasa Sheikh, tunapozungumzia muasi, je, muasi anachukiwa yeye au anachukiwa waasi wake?
Kwa kweli, kwa kuwa waasi wanawezekana wakawa baba zetu, wanawezekana wakawa wake zetu, watoto wetu.
Ndio. Allahu akbar. Ndio.
Utawachukiaje?
Subhanallah ta'ala.
Wewe unachukia vitendo, ndio inakuja mambo ya baraa na wilaya saa ingine.
Ndio, ndio, ndio. Naam, naam.
Umeona? Na Allah subhanahu wa ta'ala kisha tupigia mithali katika kitabu chake takatifu.
Ndio. Naam.
Saidina
Ndio.
Nuh alayhi salatu wasalam kapata mtihani memba wawili katika familia yake, mtoto wake na mke wake.
Naam. Na mke wake. Naam.
Umeona? Kadhalika Saidina Lut, mke wake, Saidina Ibrahim baba yake, na mithali nyingi.
Mke wake. Ndio. Naam. Ndio.
Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ami zake na wajomba zake, familia yake.
Ami yake. Naam. Familia yake. Ndio, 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 ndio.
Umeona?
Naam.
Kwa hivyo hatuwachukii wenyewe bidhati, lakini tunachukia vitendo wanaovifanya, kwa sababu vile vitendo vinaenda mbali na amri Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Matendo yao. Naam.
Na sisi Waislamu waumini tunatakiwa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa kasi. Kwa hivyo chochote kitachotokea ambao kitamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala kinatuudhi sisi, na sio kumuudhi kwa yule kiumbe, lakini vitendo vya yule kiumbe ndio vinaudhi, lakini sio yule.
Allahu akbar. Kweli. Ndio. Naam, naam.
Basi ikiwa hivyo, leo kwa enzi yetu hakuna nyumba iliyokuwa haina mtihani ha?
Kullu ibn Adam khata. Naam.
Hakuna nyumba aliyokuwa haina muasi, yani sisi wenyewe waasi.
Kweli, kweli. La ilaha illallah, sallallahu alaihi wasallam.
Basi watu wangetuchukia, mashekhe wangetuchukia.
La ilaha illallah.
Ingekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kataka tuwachukie waasi, basi singetuma watume kwa waasi,
Kweli.
singewatuma watume wapenzi wake katika binadamu, anawatuma ili waongoze wale.
Naam.
Kwa hivyo tunachukia vitendo.
Kawatuma mitume au wawili kwa yule ambaye alisema ana rabbukumul a'la au ma alimtu lakum min ilahin ghairi.
Naam.
Kwa rehma.
Naam, naam. Firaun kajifanya yeye na kuchekesha.
Naam.
Nilivyoenda Misri kutembea, nikasema nitaenda kwenda kwenye ile museum, sehemu ya maonesho.
Aha. Naam. Ndio.
Nikasema bado a'udhu billah, yani mpaka enzi yetu hii wanaompenda Firauni wapo.
Naam. La ilaha illallah.
Umeona?
Naam, naam.
Sasa wana chumba kinaitwa Royal.
Allahu akbar.
Wallahi katika ile museum yao wanayo Royal Room, yani tena unalipa pesa zaidi ili uingie kumwona.
La ilaha illallah. Aha. Uende kumuona Firauni.
Na mimi taban baadhi ya mashekhe wanakuambia haifai kulipa ajili ya kadha, lakini nia yetu ilikuwa tunataka kumwona huyu aliyosema ana rabbukum al-a'la.
Ana rabbukumul a'la. Gofu tu.
Tukaingia tukaliona
Gofu.
nikazungumza katika nafsi, si ulisema rabbuna al-a'la?
Jazakallah khair Sheikh Saud, sababu ya wakati tutaendelea inshallah taala baada ya mapumziko mafupi.
Mbona leo umewekwa hapa?
Sheikh Saud Hashim, tunakuomba radhi, wakati unakwenda kasi na kipindi naona kimekwenda vizuri mashallah.
Alhamdulillah.
Jazakallah khair Sheikh Saud Hashmi.
Alhamdulillah.
Na ndugu yangu mtazamaji, hadi hapo tunafika nusu ya kipindi cha leo, hadi tutapokutana inshallah taala katika nusu ya pili. Kaa hapa, kaa na channel ya Huruma, channel Istiqama, kaa hapo hapo, tutarudi baada kidogo inshallah taala.
Alhamdulillah.
Arrahimun, Arrahimun, yarhamhumur Rahmani, wenye kuhurumiana tawahurumia Manani.
Tumerudi tena ndugu za Uislamu katika sehemu yetu ya pili muhimu kabisa ya kipindi chetu cha Wenye Huruma Huhurumiwa, na tunaye bado mwenye huruma mwingine hapa, Sheikh Saud Hashim. Assalamu alaikum, karibu tena Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barakallahu fik.
Sheikh Saud, katika maswali muhimu kabisa katika kipindi cha leo, vipi inatakiwa iwe nafasi ya muasi katika nyoyo za walinganiaji au watu wa dawa?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mashekhe wetu kila mara wanatukumbusha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuwatuma watume isipokuwa wawe rehma, na watume waliokuwa kabla mtume wetu sallallahu alaihi wasallam walikuwa rehma kwa umma waliotumwa, lakini mtume wetu kama tulivyosema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Naam, ndio. Naam, naam, lilalamin, lilalamin,
Sasa na sisi tunatakiwa tumfate yeye.
ndio.
Kwa hivyo kuna swali mtu aliwahi kuniuliza, anasema mimi vipi nitakuwa mtu wa da'wa? Nikamwambia kwa kadri ya rehema uliyokuwa nayo katika nafsi yako utakuwa mtu wa da'wa.
Shukran Sheikh Saud, jazakallah khair, asante.
Barakallah.
Naam, naam,
Umeona? Kadri utakuwa ile na rehema ndio wewe utakuwa mtu wa da'wa.
Allahu akbar. Naam,
Sasa kadhalika mashekhe wetu wanasema mtu wa da'wa ni kama dokta.
naam,
Akikuijia mtu na maradhi ndogo au maradhi makubwa, wewe ni dokta. Kwa hivyo unatakiwa umhurumie, umhudumie, ujitahidi sana kumpenda ili umwache
ndio, ndio, naam, naam. Yani umpambie dawa yako, umpambie Uislamu, umpambie tauba.
umpambie. Tukisema kumpenda hapa watu wasije wakafahamu ile yani wala ya baraa, kumpenda lillahi au kumchukia lillahi subhanahu wa ta'ala.
Naam, la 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 la, hapa mtu anataka kurudi.
Tunasema tunataka kumvutia.
Naam,
Naam. Sasa anatakiwa mtu yote mwenye da'wa amtizame huyu kwa huruma na amhudumie na asimuone, asijione yeye.
Allahu akbar.
Hapo ndio muhimu sana, asijione yeye hapo ni bora kushinda yule.
Nakumbuka neno moja. Naam, naam, naam. Nakumbuka neno moja muhimu sana, moja kati ya mashekhe wetu, na nakumbuka labda Sheikh Khalfan Al-Ali wanasema, mimi nawapenda hata makafiri ili waje katika dini, nawapendia wao waje katika dini.
Barakallahu fi, barakallahu fi. Naam, hakika.
Naam, naam, naam,
Sasa tumezungumzia asijione yeye ni bora kushinda yule, bal anatakiwa yeye katika nafsi yake, mtu yote mwenye da'wa amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alladhi afahu, alivyomwepusha kuwa katika stage kama ile.
naam, naam, kweli kabisa.
Ndio maana ya muqallib alqulub wal absar thabbit qulubana ala ta'atik, daima muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe msimamo katika dini yako na katika da'wa yako.
Naam, naam, ndio, ndio.
Kwa hivyo tuwatizame kwa rehma na tuwe kama madokta ambayo tunatizama tatizo lipo wapi tu ili tuweze kuwasaidia biidhnillah.
Na vipi tutaweza kumkumbatia au nahtadhin, kumleta karibu nasi muasiba akiwa yeye mwenyewe anaonesha tauba, Sheikh Saud Hashim?
Naam. Hiyo swali muhimu sana. Na katika yani steps za kuzitumia, kwanza tulisema tukiona dalili ya yeye mwenyewe kutaka kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hivyo mapenzi yetu yawe zaidi na tujitahidi sana tusimkumbushe na yale aliyofanya, kwa sababu shetani mara nyingi kuna baadhi ya vijana walijaribu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, baadaye wakafanya intikasa, wakarudia tena katika maasi, kwa sababu baadhi hata ya waliokuwa katika da'wa hawakujua jinsi ya kumpokea vizuri.
Na la la,
Wamekaa wanamkumbusha na enzi zake au vitendo vyake.
naam,
Na nakumbuka hapa kisa muhimu sana, hata ikiwa wakati hauturuhusu tutaitaja.
naam Sheikh, naam,
Aliwahi kunipigia msichana mmoja, anasema mimi nilikuwa katika uzinifu wal iyadhu billah na nimetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
la ilaha illallah, nasal Allah afia,
Nikamjibu jibu moja ambayo mpaka leo namshukuru Allah, sijui hilo jibu lilitoka wapi.
subhanallah taala,
Akasema mimi naogopa wale niliofanya nao vitendo vya haramu wasije Kunitesa na kuni abuse, yani baadaye.
Baadaye.
Nikamwambia sikia, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kajua sidq, ukweli wa tauba yako, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala kusitiri siku za maasi, atakustiri kwenye tauba.
Allahu akbar. Na ni rehma Sheikh.
Na alhamdulillah rabbil alamin, huyo msichana akaolewa na ana watoto na kadha, na Mwenyezi Mungu akamstiri.
Allahu akbar.
Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala wote, Allah subhanahu wa ta'ala alifuta athari yao katika maisha yake na athari yake yeye katika maisha yao.
Na Allah kama aliwafuta wote wale. Subhanallah ta'ala. Athari.
Allah subhanahu wa ta'ala alifuta.
Allahu akbar.
Kwa hivyo naam, naam, naam.
Nani hataki kutubu mpaka leo? Nani hataki kutubu ndugu zangu Waislamu? Naam Sheikh.
Na hakika tunatakiwa hawa tusiwakumbushe na kadhalika tuwahimize kila mara, na kadhalika tuende nao sambamba pole pole.
Naam.
Tusije we mtu alikuwa mbali unataka tu awe mtu wa qiyamul layl,
Min almuttaqina. Naam.
awe mtu wa qiyamul layl, mtu wa kadha, yani ghafla tu, la, natakiwa pole.
Juzi Sheikh Samani, Sheikh Saud Samani, juzi kanijia kijana mmoja ambaye anavutika katika tauba.
Naam,
Anasema nimwendea Sheikh fulani, mtu fulani katika watu wa dawa, anasema wallahi uslubu yake bahati sikumtukana.
naam, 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 sawa, naam.
Yani mtu amevutika anataka kurudi kwa Allah, lakini alipokwenda kumshtakia kwamba nioneshe na njia za tauba, anasema wallahi bahati yake huyo mtu sikumtukana. Sio Sheikh, vipi nasaha yako katika
Wallahi nasaha sio hivyo tu katika watangazaji wa dini yani duniani wakubwa. Kuna mtu ananiambia kidogo, kuna msichana alislim kwa kupendezewa maneno na uslub, lakini baada ya kuslim alivyoona muamala aliyopata kwa yule, wallahi mwanamke yule alikuwa msichana bado sehemu za Europe, kidogo artad katika dini yani awache dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ya Allah. Subhanallah ta'ala.
Kwa hivyo tabasam, kuwapenda na ufanye, sio daima mimi nasema sio juhudi kumslimisha mtu au kumrudisha mtu katika mstari, lakini juhudi inakuja baada ya hapo, nini lini la kufanya ndio muhimu sana.
Tuna swali moja muhimu sana hapa Sheikh, labda ndio tutamalizia kipindi chetu cha leo ambacho ni kipindi Bulbul Sheikh. Nasema ni nasiha gani unayowapa hasa kwa ambao wanaokatisha tamaa kabisa waasi na pale wanapata kurudi katika tauba, kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Hiyo ufupi wake tutazungumzia kisa cha Banu Israil, watu wawili ambao kaitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kuna mmoja alikuwa yani mtu mcha Mungu na mwingine ndugu yake alikuwa muasi.
Naam. Ndio.
Sasa kila huyu mcha Mungu kila anavompa da'wa yule yule ni kama bado kapotea kapotea.
Ndio.
Mwishoni huyu akasema basi wallahi hata hautapata rehma ya Allah.
La ilaha illa Allah.
Umeona? Basi ilivyotokea Mwenyezi Mungu hapendezewi mtu yote kujifanya yeye ndio agent wake na yeye ndio kama vile kawakilishwa kugawa rehma.
Naam.
Umeona? Ilivyotokewa huyu akafa kwa tauba na huyu akafa katika maasi.
La ilaha illa Allah.
Kwa hivyo rehma ni yani katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yoyote atomkatisha mtu tamaa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamkatisha tamaa katika rehma zake.
La ilaha illa Allah.
Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Inavyosemekana baadhi ya umma zilizokuwa kabla yetu walikuwa wakiasi, asubuhi anaonekana, anajulikana huyu muasi, katika nyuso zao zilikuwa zinaonekana alama fulani.
La ilaha illa Allah. Alama fulani. La ilaha illa Allah.
Leo katika umma yetu tunafanya maasi mengi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatustiri katika
Yani maasi imekuwa hayana rangi, hayana harufu, hayana
haya na rangi. Tuna kila aina ya maasi, maasi ya nafsia, maasi ya vitendo, maasi ya fikra, umeona?
la ilaha illa Allah. Ndio.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala mwenye rehma anatustiri katika, kwa sababu katika majina yake, miongoni ya majina yake As-Sattar.
Naam.
As-Sattar anatustiri.
Ndio.
Kwa hivyo hao wataukatisha, narudia tena, wataukatisha watu rehma au wataacha wasifikirie kutubia kwa sababu wale wana maasi mengi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawakatia mlango wa kuingia katika rehma zake na kuingia peponi.
Naam. La ilaha illa Allah. Na Mwenyezi Mungu alishasema la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba
Katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza qul ya ibadi alladhina asrafu ala, waja wangu, na hali sio tu walio, sio waasi, asrafu,
ya ibadi. Naam. Amevuka mipaka.
kavuka mipaka. Bado Allah subhanahu wa ta'ala anatuita ya ibadi katika rehma zake, katika rehma zake.
Allahu akbar.
Akasema sio tu hivyo, akasema Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat.
Allahu akbar. Hasanat. Naam.
Yani rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zipo mkononi, ni wewe kuzitafuta na kuzishika.
Allahu akbar. Naam. Naam, naam, naam.
Lakini kwa masikitiko, dunia ilivyowadanganya watu wengi, mimi bado kijana, mimi bado au mtu katika da'wa anajiona bora kushinda wengine, na hiyo ndio masaib.
Subhanallah ta'ala. Au anakuwa mgumu katika da'wa.
Anakuwa mgumu katika da'wa yake, uslubu yake.
Labda kidogo shehe ungegusia vile vile rehma za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake.
Alayhi salatu wasalam, hakuna isipokuwa kisa cha yule kijana aliyokuja akamwambia, ya Mtume, mimi naamini wewe ni mtume, nitasali, nitafanya, nitafanya, lakini uzinifu siwezi.
Ndio. Naam. Allahu akbar. Idhan li bizina.
Masahaba wakashika panga, tumkate kichwa huyu.
Panga. Allahu akbar.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, la, mwacheni. Akamuuliza maswali ya akili, wewe unampendelea mtoto wako zina mama yako?
Afanywe zina.
La, la, la. Akasema kadhalika watu hawapendezewi.
Allahu akbar.
Umeona rehma, rehma, rehma.
Allahu akbar. Naam.
Saidna Umar anasema ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kanipa amri ya kukata vichwa, basi nusu ya masahaba wa sasa hivi wangekuwa wamekufa katika ukafiri.
Rahmatan, rahmatan lil alamin.
Rehma Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, rehma yake kubwa kubwa sana, ili kadhalika ilionekana katika dua zake, Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati, halali ajili yetu sisi.
Naam. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Kwa hivyo katika kumshukuru yeye ni kumfata.
Na kumsalia kwa sana. Allahu akbar.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Jazakallah khair Sheikh Saud, umefikisha inshallah, lakini tutakwenda katika mapumziko mafupi alafu tutauliza inshallah Sheikh baada ya idhini yako.
Barakallah.
Wewe na vile vile ndugu yangu mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko mafupi na inshallah tutarudi. Kaa hapo hapo, kaa na channel ya Huruma, channel Istiqama.
Arrahimun, Arrahimun, yarhamhumur Rahmani, wenye kuhurumiana tawahurumia Manani.
Tumerudi tena katika sehemu special sana ndugu zangu Waislamu, sehemu ya ufupisho wa kipindi ambacho amekimimina hapa Sheikh wetu mwenye huruma Sheikh Saud Al-Hashmi, tukiwa na ustadh wetu Musa Siraj. Naam, assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Saud Al-Hashmi leo amekuja kutuambia nini hasa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Sheikh Saud Al-Hashmi ameuzungumzia maudhui muhimu sana na ambayo inatulazimu sie madaia tuifahamu na tuitilie akilini na katika akili zetu zaidi, kwamba lazima tufahamu kwamba binadamu sote tuna makosa na hakuna aliyekamilika.
Naam. Allahu akbar.
Alkamalu lillahi wahdahu, ukamilifu ni Allah peke yake.
Naam. Kabisa.
Na sisi binadamu tunaingia katika maasi, na sababu ambazo zinapelekea watu kuingia katika maasi kwamba ni matamanio ya nafsi.
Ndio. Allahu akbar.
Watu tunafuata sana matamanio ya nafsi na tunasahau maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Jambo la pili ni ukosefu ama kukosea jinsi ya kuchagua arrafiqul muslih, kuchagua rafiki ambaye muslih, yani kwamba atakusuluhisha pindi utakapokosea.
Allahu akbar. Utapotereza. Naam, naam.
Naam. Na jambo la tatu ambalo linapelekea mtu kuingia katika maasi ni at-taqalidul ama, zinaitwa kwamba ni mtu kuiga bila ya kufahamu ama kuwa na maarifa katika kile kitu ambacho unachokiiga.
Ndio. Anachokiiga au yule anayemuiga.
Yule anayemuiga hujui undani wa kile kitu kwamba mimi ninaiga kwa sababu nimependa, lakini je, unafahamu katika kile unachokiiga unaelekea wapi?
Ndio. Naam. Ndio.
Haya ndio sababu kubwa ambazo amezitaja shekhe ambazo zinapelekea watu kuingia katika maasi.
Naam.
Na katika jambo jingine ambalo amelizungumzia shekhe na jambo muhimu, je, mtu ama sie tunatakiwa tumchukie asi ama tuchukie vile vitendo anavyovifanya?
Uasi wake.
Naam, kwamba jambo kubwa linalotakiwa kwamba sisi tuchukie vile vitendo vyake.
Naam.
Kwa sababu gani? Ametoa mifano muhimu hapa, tukiangalia Nabiyullah Lut ameasiwa na nani?
Ndio. Mkewe.
Mkewe.
Naam.
Ukija Nabiyullah Ibrahim, baba yake mzazi aliyemzaa, yeye ndio mchongaji wa masanamu.
Mchongaji wa masanamu. Ndio.
Ukija katika Nabiyullah mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa anampiga vita vikubwa ndani yake mami zake, Naam, lakini yeye aliwachukia?
Mami zake, familia zake. Naam. Hapana.
Hapana, lakini alikuwa anawatakia rahma na aliendelea kuchukia vile vitendo vyao na akawa anazidi kuwalingania kuingia katika dini ya Uislamu.
Aliwatakia rehema. Naam. Mpaka dakika mwisho naambia Abu Talib, qul la ilaha illa Allah hajuka bi yawm al-qiyamah.
Naam, lakini haya yote Allah alimpa taufiki akafanikiwa, na ambaye hakumpa taufiki hakufanikiwa.
Ndio. Naam.
Na katika jambo lingine ambalo ni muhimu amelizungumzia shekhe, je, vipi tutaamal na hawa watu ambao wanaingia ama wanarejea kutoka katika yale madhambi yao?
Ndio.
Kwamba ametoa nasaha nzuri sana kwamba watu tusiwakumbushe yale mambo yaliyopita.
Jazakallah khair.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa kama mtu anarudi na anarejea na anatubia, ikiwa unamkumbusha yale mambo yaliyopita, ataanza kukumbuka sasa ina maana gani mie kurudi na kuingia na kumfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa wewe unanikatisha tamaa.
Hata yatamani.
Kwa sababu unamkatisha tamaa, inakuwa anaona mimi sina faida ya kuelekea huko ambako Allah Subhanahu wa Ta'ala ananitaka.
Kweli. Ndio.
Kwa hiyo lazima tutaamali nao, umsahaulishe na umpendezeshe katika haya mambo ambayo anayafata sasa hivi.
Umsahaulishe kama inawezekana. Naam. Alizungumzaje Sheikh Saud kuhusu swala la kutowakatisha tamaa hasa waasi na waliotubia hasa? Kwa kumalizia.
Juu ya swala zima la kutokuwakatisha tamaa hawa ni kwa sababu wenyewe sasa hivi tayari washajua mwangaza upo wapi, na sasa hivi tunataka na sisi tuingie katika mwangaza.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hiyo kikubwa si hapa, ndio maana akazungumza kwamba dai unatakiwa uwe kama dokta,
Allahu akbar. Naam.
na dokta siku zote wagonjwa wanakuwa wa aina tofauti.
Ndio.
Huyu anakuja na maradhi ya malaria, huyu anakuja na maradhi ya kansa. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa apewe dawa kulingana na ule ugonjwa ambao unamsumbua au ule ugonjwa ambao anao.
Anao unamsumbua. Anao, ndio.
Kwa hiyo na dai anatakiwa awe dokta. Vipi utataamali na huyu? Vipi utamkurubisha? Vipi utamsogeza zaidi?
Hivi utampambia?
Vipi utampendezesha zaidi ili apate hamasa ya kuweza kuelekea kule katika mwangaza na sahau yote yale ambayo alikuwa ameyafanya katika wakati wa nyuma, na aweze kuelekea katika njia sahihi na aweze kusimama na muelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotakiwa.
Ndio. Huyu alikuwa ni Sayyidina Musa bin Siraj akifikisha ufupisho aliofikisha mwenye huruma Sheikh Saud Hashim. Nasema pia jazakallah khair Sheikh Musa Siraj. Allah jalie hayo katika mizani ya mema yako.
Barakallahu fikum. Amin jami'an.
Lakini bado ndugu yangu mtazamaji, bado atakuja Sheikh Saud hapa kuaga kipindi chetu hiki cha leo ili aweze kukamilisha yale ambayo aliyodhamiria kuyafikisha. Kaa hapo hapo, kaa na channel yako, Channel Istiqama, channel ya huruma.
Arrahimun, Arrahimun, yarhamhumur Rahmani, wenye kuhurumiana tawahurumia Manani.
Tumerudi tena ndugu za Uislamu katika sehemu yetu ya mwisho kabisa ya kipindi cha leo ambacho sikutamani kabisa kwamba kiishe kwa sababu rehma zinaonekana wazi wazi dhahir shair katika kipindi. Sheikh Saud, labda ungewapa ndugu zetu watazamaji nasaha zako za mwisho zinazohusia mada yetu hii ambayo umeimimina hapa leo.
Naam. La kwanza na juhusia nafsi zangu na wote wataojaliwa kutizama kipindi hichi, tuitumie rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuifata, kwa sababu ni nyepesi kuifata.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Ya pili, tuwe tuna huruma katika nafsi zetu kwa wale waliokuwa waasi.
Ndio. Ndio.
Ya tatu, tujifundishe jinsi ya kutibu kila tatizo, kwa sababu si dawa moja haifai kwa ugonjwa tofauti.
Ni kweli. Huona dawa ile ile ikamfaa huyu simfaa yule, na maradhi ni yale yale.
Ile ile, naam, isimfai ni yale yale, naam.
Ndio, ndio, naam.
Na ya nne kadhalika, tuwe tuna subra, tuna subra, inna Allaha ma'a sabirin.
Ndio.
Ikiwa yani miaka 950 mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala Nuh alayhi salatu wasalam anatoa da'wa, na mwishoni unaambia ni watu 80 tu walioslimu.
Naam. La ilaha illa Allah.
Yani maana yake kila miaka 100 na kitu anaslimu mmoja.
Subra gani? Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo tunatakiwa subra, na kadhalika yani huruma yetu ianzie nyumbani, alafu ianze kusa waandhir ashirataka alaqrabin, tuanzie wale, alafu sio maana yake ukikuta nyumbani hawaitikii dawa yako basi wewe useme la, lakini unaambia wewe uanze, wama ala rasul illa albalagh.
Naam. Laqad, naam, ndio. La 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 la. Uendelea.
Tumuombe Allah subhanahu, naam, ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala alhidayah lana wa li ahlina wa liljami'.
Khairukum khairukum li ahli. Naam.
Jazakallah khair Sheikh wa huruma Sheikh Saud Al-Hashmi.
Barakallahu fik, barakallahu fik. Naam.
Naomba rehma za Allah zikuminikie kama vile unavyotakia waasi hasa huruma, na vile vile unavyotakia ummati Muhammad upate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin ya Rab. Amin, amin ya Rab.
Umefikisha, Allah ajalie haya na mengine ambayo ulifikisha na utakayofikisha yawe katika ikhlasi ambayo utakuta dhukhran laka yawm al-qiyama, na kutakabalie na tukuone tena na tena katika channel Huruma.
Ya Rab. Ya Rab.
Jazakallah khair Sheikh Saud.
Barakallahu fik, barakallahu fik.
Nawe ndugu mtazamaji, hadi hapa tunafika mwisho wa kipindi cha leo. Hadi tutapokutana, kumbuka daiman arrahimuna yarhamu rahman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusema mimi na Sheikh Saud Al-Hashmi, mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi. Barakallahu fik.
Arrahimun, Arrahimun, yarhamhumur Rahmani, wenye kuhurumiana tawahurumia Manani.
Ahadi yake ni ya kweli Jalali,
Huruma yake utapata insani,
wahurumie wote walo duniani.
Yarhamukum rahimu ya Rahmani,
Mke mume mkubwa mdogo, tufanyiane hisani.
Fakiri tajiri mzima sakim, pamoja na hayawani. Arrahimun, Arrahimun, yarhamhumur Rahman,